Kwa majina naitwa Pink Deogratias Mayungu, kwa jina la sanaa natumia Priska. Safari yangu ya uigizaji ilianza kwenye 2021 hivi, kama sikosei. Nakumbuka tulikuwa tumeenda mambo ya uchaguzi chaguzi. Sasa kwenye mambo ya uchaguzi chaguzi vile ambavyo nilikuwa tu nimesimama. Nilipokuwa nimesimama kuna mbaba akashuka kwenye gari. Alivyoshuka akaniambia, binti, na mazungumzo na wewe. Mimi sikusita, nikasogea pembeni. Kaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia. Akasema, yani kwa mtazamo wangu nilivyokuona, unafaa kuwa msanii, unafaa kuwa mwigizaji. Alivyoniambia nafaa kuwa mwigizaji, kiukweli nilifurahi. Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ninakifeel tangia zamani na ninakipenda sana. Katika kuniambia hivyo tukabadilishana mawasiliano, akaniambia na ofisi zao Mwanza Buswelu. Alivyoniambia sawa, nikaenda nyumbani. Nilipofika mida ya jioni jioni, kweli akanipigia. Akasema mimi ndo yule baba ambaye ulichukua namba. Nikamwambia kwa hiyo, akasema inatakiwa tuonane ili nikupeleke ofisini kwetu, nikupe taratibu utakavyoanza sanaa yako ya uigizaji. Pinki ni mtu ambaye hana mambo mengi, ni mtu ambaye anajielewa, anakielewa siku zote kitu anachokifanya, ni kitu ambacho anakipenda kutoka moyoni. Uigizaji ni kitu ninachokipenda sana sana sana. Na vile vile Pinki ni mama wa mtoto mmoja anaitwa William. Nilipofika huku Dar es Salaam nilipata connection. Nilipopata connection nikakaa nikashoot na msanii mmoja anaitwa Bibi Su. Tukawa tunashoot naye. Tumeshoot naye kwa muda mrefu. Yaani nilifikia kwake. Kambi aliliweka kwake. Nimekaa nimekaa akaanza kunikutanisha na watu mbalimbali, madirector mbalimbali. Ndio nikaanza kupata connection hapa Dar es Salaam, ndio nikaanza kushoot mpaka leo. Tabia ambazo Pinki huwa anazicheza katika tamthilia, huwa anapenda kuigiza mdada fulani hivi mstaarabu ambaye hana mambo mengi. Yaani kuna yule mtu ambaye sini zake yani ni uchangamfu, mara ataenda kumchamba huyu, mara ataenda kufanyeje, yani ni moto, yani zile tunaita scene hot. Changamoto nilizokutana nazo ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni vile ambavyo unakuta mmepangiwa, mfano mtu umepangiwa kushuti kitu fulani, umeshajiandaa kabisa mimi nitashuti kitu fulani. Unapofika pale location, director anabadilisha story. Ndio changamoto yangu mimi ya kwanza. Zinasababishwa na vitu vingi hususan kwa sisi waigizaji. Unakuta labda yule mhusika aliyopangwa kucheza kitu fulani akawa hayupo, aidha kwa dharura au director kwa jinsi alivyomfikiria na kitu alichokicheza ni vitu viwili tofauti. Neno langu la mwisho kwa watu wanaonitazama, naombeni sana support zenu na pia nawapenda sana Tanzania wenzangu.
Mtusupport sana katika kazi zetu hizi za sanaa za uigizaji. Mitandao ya kijamii natumia Facebook, natumia Priska, TikTok natumia Pink, Insta natumia Pink.